Unanielewa? Mtikise jirani yako, mwambie usidanganywe na roho za vyura. Kuna kisima cha mpenyo kwenye Biblia. Mwambie huo ni uganga, ushirikina. Wanakwambia hivi, mama unaumwa, unaumwa mape, moyo wangu hauko salama. Wanakwambia kalete mbuzi, halafu hawahitaji mbuzi wa kawaida, mwekundu, leta mweupe, mweusi, katafute kuku mwekundu. Yaani Mungu ili apite, anataka apitie kwenye kucha. Amekosa njia, wakati yeye ndo ameumba mwili wako. Mwili wako unaongozwa na nini? Na roho yako, si ndio? Roho ikinyamaza, nywele itafanya kazi. Roho ikinyamaza, kivuli chako kitafanya kazi. Roho ikinyamaza, kikucha chako kitastawi. Ukiwa salama rohoni kwa Bwana, umekuwa salama kila mahala. Tusidanganyane hapa afu tunapepesa mambo. Mtu mmoja akaniambia, wewe hujasoma. Ni kweli sijasoma. Sijasoma, lakini neno la Bwana nalielewa linasemaje. Haleluya. Usitishwe na kusoma. Kusoma ni lazima, lakini hata kama hujasoma, kama kuna mazingira yalitokea, Bwana na wewe atatumika na wewe hivyo hivyo hivyo. Ukipona rohoni, umepona sehemu zote. Mtu mmoja akasema, akapata ufunuo, kalete fimbo. Nilikwambia jana, leteni fimbo tumpige shetani. Sikiliza, tayari ni vita ya mwilini hiyo. Yesu anasema kwamba vita vyetu si vya damu wala nyama. Hatuhitaji fimbo, hatuhitaji nyundo, hatuhitaji silaha. Tunahitaji kupiga goti. Unaingia rohoni mwa mtu, hata kama yuko mbali, unamfagilia mbali, unamfagilia mbali. Roho Mtakatifu ni frequency. Frequency ni zaidi ya frequency ya radio, inapenya mahala ulipo, inapenya. Na ndio maana Biblia inasema msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie msaidizi. Tayari tunaye msaidizi. Hatuhitaji mafuta, hatuhitaji vitambaa, hatuhitaji kucha, hatuhitaji nywele. Tunaye msaidizi Roho Mtakatifu. Yeye ni frequency ya mbali, yeye ni frequency ya mbali. Tunaye Roho Mtakatifu. Acha ujinga huo, waambie, waambie acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Yesu anataka tuwe na akili rohoni.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Majira haya ninayo habari njema ya kwamba katika toleo ambalo tumelingoja kwa muda mrefu sana linaloitwa Kiapo cha Damu. Nadhani kwamba ni toleo ambalo ni mwendelezo wa ile albamu iliyopita inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Kumbuka toleo hili limebadilisha na kugeuza na kuwafungua watu wengi. Na sasa tunaelekea katika toleo hili la Kiapo cha Damu tulilolingoja muda mrefu. Haya ndiyo majira Kristo aliyoyaruhusu na aliyokuwa ameyakusudia. Mimi na wewe twende tukabarikiwe katika toleo hili. Sasa nikualike kwa nguvu zako na fedha zako, twende tukalipeleke na kulisambaza toleo hili, kutokana na teknolojia imebadilika juu ya utendaji na upelekaji wa injili, sio kama zamani ilivyokuwa. Sasa tunahitaji kufika masokoni, tunahitaji kufika vijijini, tunahitaji kufika television, tunahitaji kufika mahala pote kulipeleka toleo hili. Ni mimi na wewe tutalifikisha kabla Kristo hajarudi. Tunahitaji kuungana mimi na wewe tuipeleke injili. Unaweza ukatumika pamoja nami kwa njia ya pesa yako ili tufike kila mahala. Fedha ndio inahitajika. Ninakusihi sana toleo hili liende kuwabariki watu wengi. Mimi na wewe tupeleke injili hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama kupitia hizo namba tumtumikie Bwana. Asante sana.
Rohoni, magoti yamepona. Sikiliza nikwambie, niko ninatembea hapa. Sikiliza, madaktari wakasema hautaweza kuhubiri kwa sababu madaktari wanasema ukihubiri na kuambia kwamba utakatika utumbo tena. Nikawaambia mimi ni mzima rohoni, nilicho nacho ni zaidi ya mwili, nilicho nacho ni zaidi ya mwili. Kwa jina la Yesu nikipona rohoni ni mzima, na ndio maana leo naweza kuruka, naweza kuruka kwa sababu niko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna Jirani yako mwambie usidanganywe na roho za vyura. Kuna kisima cha mpenyo kwenye Biblia. Mwambie huo ni uganga, ushirikina. Wanakuambia hivi, mama unaumwa, unaumwa mapi, moyo wangu hauko salama. Wanakuambia kalete mbuzi, halafu hawahitaji mbuzi wa kawaida, mwekundu, leta mweupe, mweusi, katafute kuku mwekundu. Yaani Mungu ili apite, anataka apite kwenye kucha. Amekosa njia, wakati yeye ndo ameumba mwili wako. Mwili wako unaongozwa na nini? Na roho yako, si ndio? Roho ikinyamaza, nywele itafanya kazi. Roho ikinyamaza, kivuli chako kitafanya kazi. Roho ikinyamaza, kikucha chako kitastawi. Ukiwa salama rohoni kwa Bwana, umekuwa salama kila mahala. Tusidanganyane hapa afu tunapepesa mambo. Mtu mmoja akaniambia wewe hujasoma. Ni kweli sijasoma. Sijasoma, lakini neno la Bwana nalielewa linasemaje. Haleluya. Usitishwe na kusoma. Kusoma ni lazima, lakini hata kama hujasoma, kama kuna mazingira yalitokea, Bwana na wewe atatumika na wewe hivyo hivyo hivyo. Ukipona rohoni, umepona sehemu zote. Mtu mmoja akasema, akapata ufunuo, kalete fimbo. Nilikwambia jana, leteni fimbo tumpige shetani. Sikiliza, tayari ni vita ya mwilini hiyo. Yesu anasema kwamba vita vyetu si vya damu wala nyama. Hatuhitaji fimbo, hatuhitaji nyundo, hatuhitaji silaha. Tunahitaji kupiga goti. Unaingia rohoni mwa mtu, hata kama yuko mbali, unamfagilia mbali, unamfagilia mbali. Roho Mtakatifu ni frequency. Frequency ni zaidi ya frequency ya radio, inapenya mahala ulipo, inapenya. Na ndio maana Biblia inasema msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizia msaidizi. Tayari tunaye msaidizi. Hatuhitaji mafuta, hatuhitaji vitambaa, hatuhitaji kucha, hatuhitaji nywele. Tunaye msaidizi Roho Mtakatifu. Yeye ni frequency ya mbali, yeye ni frequency ya mbali. Tunaye Roho Mtakatifu. Acha ujinga huo, waambie, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Yesu anataka tuwe na akili rohoni. Unanielewa? Unanielewa? Mwambie acha ujinga wa rohoni. Mimi sijapitwa na wakati bado. Mimi bado kijana. Ni mjanja. Ukiniona hapa tulikuwa wajanja. Tumefanya mambo yote. Zinaa zote tumefanya. Anasa zote tumefanya. Tumepanga wanawake kutoka hapa mpaka kanisani. Sio tu wanawake wa Nyakyusa, wazungu wa China, wote tunafahamu. Lakini Yesu alipotuita tukaweka pembeni, tukavikwa uweza mpya, tunaitangaza injili ya Bwana, tuna ujasiri. Haleluya. Unaweza ukaniambia wewe ni mshamba. Wewe ndio mshamba. Nimezunguka nchi na sijasoma hivyo, unajua. Ninaye Yesu mfariji wangu, ninaye Yesu, ninakuletea injili ya kweli, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Roho za vyura. Na nikakwambia mtu mwingine huyo huko ameenda kuambia watu Bwana amemfunulia awaingize kwenye mafuta. Nimewaambia, nimezungumza hivi, nitasema mpaka nakufa hapa. Kama hawajabadilika na mimi sitabadilika. Ni muda wa kufitinisha na fitinisha. Haleluya. Na sikufitinishi katika ubaya, na kufitinisha katika jina la nani? La Yesu Kristo. Waachie watu wakombolewa. Acha kuwatapeli, acha kuwalaghai watu wanaomtafuta Bwana na nguvu zao. Waachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza nimalizie. Ngoja nimalizie kitu kimoja. Sikiliza. Shetani Akazungumza hivi, akasema kesho ndio tutamalizia huko. Akina mama mpo?
Ndani ya makanisa haya yaliyobeba roho za vyura wanaambiwa hivi, uje na suruali sawa sawa, uje na kabutura sawa sawa, uje na kimini sawa sawa, uje umeweka rasta hapo mwanaume sawa sawa. Wanasema Yesu moyoni, akili mfukoni. Kwambie hivi, tunamhitaji Yesu kuanzia nje mpaka ndani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unakuta mwanamke eti anasema naenda kwa nabii fulani, unamuuliza vipi, kwani unaenda disco? Amna, wewe niangalie mimi nimeokoka, usijali. Na Biblia usijali. Mchungaji wangu ameniambia Yesu moyoni.
Hakuna cha Yesu moyoni. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa.
Utaniambiaje umeokoka matendo yako hayaonyeshi kama umeokoka?
Mavazi yako ni sura ya ndani yako. Mavazi yako ni tabia ndani yako wewe mwanamke.